Kata na ya kuwa mazuri zaidi. Vile vile namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake mahiri wa serikali ya awamu ya 4, ambapo ametuwezesha kupata mafanikio mengi na makubwa. Aidha, nimshukuru kwa busara na ushauri wake mzuri kwangu ambao umeniwezesha kutekeleza majukumu yangu kwa ufanisi. Kwa ujumla, nimepata ushirikiano mkubwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais na viongozi wote katika kipindi chote. Mheshimiwa Spika, napenda pia kumshukuru sana Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilali kwa kazi kubwa aliyofanya kumsaidia Mheshimiwa Rais na kutuongoza vizuri. Ninamshukuru sana kwa uongozi wake mahiri ambao umenisaidia sana katika kutekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Spika, napenda kipekee nimshukuru Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuongoza vizuri Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ya Umoja wa Kitaifa. Nichukue fursa hii kumpongeza sana kwa kusimamia na kutekeleza vyema ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na kumaliza vizuri awamu ya kwanza ya uongozi wake wa miaka 5. Inshallah kipindi kijacho tunaomba tumtakie kila laheri ili Mwenyezi Mungu abariki aweze tena kuendelea kuwa ni kiongozi wetu. Vile vile nampongeza kwa kuchukua na kurejesha fomu za kuomba kuwa mgombea urais wa Zanzibar kwa kipindi kingine kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru viongozi wote wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, bila kuwasahau makamu wote wawili wa rais pamoja na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na wabunge wote kutoka Zanzibar na serikali yote kwa ujumla wake kwa ushirikiano mkubwa walionipa katika vipindi chote nilichokuwa natumikia taifa kama waziri mkuu. Mheshimiwa Spika, nawashukuru sana viongozi wenzangu wakuu wa serikali wa mashirika na taasisi mbalimbali. Napenda kutambua mchango mkubwa wa waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri na mwanasheria mkuu wa serikali. Niwashukuru pia watendaji wakuu wa serikali wakiwemo katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Yohana Sefue, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi na watendaji wa halmashauri zote nchini, maafisa tarafa, matendaji wa kata na vijiji, na kwa ujumla watumishi wote wa umma katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia nawashukuru sana viongozi wa vyombo vya usalama, taasisi na serikali, wakuu wa mashirika. Ushirikiano wao na uchapakazi wao ndio uliotuwezesha kupata mafanikio mengi tunayojivunia leo. Niwashukuru pia Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, waheshimiwa majaji wote, mahakimu na watendaji wote wa mahakama na wakuu wa idara zote za mahakama kwa kazi nzuri walizozitekeleza katika kipindi hiki. Kipekee naomba nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi na watendaji wote wa tawala za mikoa na serikali za mitaa. Mimi ni mtoto wa mamlaka za serikali za mitaa, hivyo ninawapongeza sana sana kwa kazi kubwa ambayo nimeiona, ambayo imekuwa ikiboreka siku hadi siku. Nilipoingia kwenye siasa, jukumu langu la kwanza ilikuwa kusimamia mamlaka za serikali za mitaa. Vyombo hivi ni muhimu sana katika kuleta maendeleo endelevu kwa wananchi. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unafanywa na vyombo hivi kwa kiasi kikubwa. Hivyo nawashukuru sana mamea, wenye viti wa halmashauri zote, wakurugenzi watendaji wa halmashauri zote nchini, pamoja na watendaji wote wa mamlaka za serikali za mitaa nchini. Mungu awabarikini sana. Vile vile niwashukuru sana wakuu wa mikoa na makatibu tawala wao pamoja na wakuu wa wilaya na makatibu tawala wa wilaya kwa kazi kubwa walioifanya katika kipindi hicho tulichokuwa nacho. Mwisho, naomba niwashukuru sana viongozi wote wa vyama vya siasa vya upinzani. Niwashukuru sana viongozi wa madhehebu ya dini zote hapa nchini, na niwashukuru sana viongozi na wasimamizi wa mashirika yote yasiyo kiserikali kwa ushirikiano mkubwa alioutoa katika kipindi chote hiki cha uongozi wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Nawashukuru pia wananchi wote wa Tanzania kwa ushirikiano wao mzuri na serikali yao. Nimalizie kwa kuishukuru sana familia yangu, kianza na mke wangu Mama Tunu Pinda, wazazi wangu na watoto wangu wote wote kwa kunipa moyo katika kutekeleza majukumu yangu. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nawashukuru sana wapiga kura wangu kwa imani kubwa walioonyesha kwangu. Walinipitisha mara mbili bila kupingwa. Ninaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana katika kulijenga taifa letu katika siku zijazo, katika kofia yoyote ile tutakayokuwa nayo. Serikali ya awamu ya 4 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete imefanya mengi, imefanya mazuri sana, lakini kubwa Ni kuendeleza hali ya amani na utulivu na kuleta maendeleo endelevu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika hapa tulipo. Hata hivyo, inawezekana kabisa kwamba katika kutekeleza majukumu yangu, kwa bahati mbaya nimewakwaza baadhi yenu, Mheshimiwa Spika, wasaidizi wako, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, naibu mawaziri, watendaji serikali. Naomba kutumia nafasi hii kuwataka radhi wote niliowagusa na kuwakwaza. Ninaomba radhi kwa kuwa kama yapo mapungufu yoyote katika utendaji wetu hayakufanywa kwa makusudi. Imani yangu ni kwamba mtachukua yale yote mazuri tuliyoyafanya ili wale wote watakaoanza awamu ya tano waendeleze na kuacha yale yote yaliyowakwaza. Kwa mara nyingine nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Naomba nitumie hii fursa sasa kuwatakia mafanikio mema na kila la heri waheshimiwa wabunge wote watakaogombea kwenye nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu ujao. Aidha, nawaomba wananchi wote waendelee kujitokeza kujiandikisha katika daftari la wapiga kura na kushiriki kupiga kura tarehe 25 Oktoba 2015. Serikali imejiandaa kuhakikisha kuwa uchaguzi unakuwa wa amani na utulivu. Narudia, serikali imejiandaa vizuri kuhakikisha kuwa uchaguzi unakuwa wa amani na utulivu na kwamba uchaguzi huo unakuwa huru, wa haki na kidemokrasia. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya, naomba kutoa hoja.